Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, mara baada ya pumzi ya moto kuendelea kushika kasi licha kuwa matokeo hayajawa mazuri sana kwa mnyama Simba kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mara baada ya sare dhidi ya Azam FC, kifuatacho sasa ni mnyama Simba kuelekeza nguvu zake kuelekea michezo ambayo anakwenda kucheza kanda ya Ziwa. Wana mechi ya ligi kuu dhidi ya Geita na wana mechi ya watani wa jadi ikiwa ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo Young Africans watakutana na mnyama Simba. Mimi ni mwamuzi wa kati na hapa ninaye muasisi mwenyewe wa Pumzi ya Moto, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally. Tazungumza naye walau mawili matatu hivi kuelekea safari hiyo, maandalizi na ratiba nzima ya kikosi cha Simba kuelekea kwenye shughuli hiyo nzito kabisa. Ahmed, habari za wakati huu?
Safi safi.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu tuko vizuri.
Yes, baada ya sare ya jana, vipi ratiba ya kikosi imekuwaje? Umekuwa na mapumziko ama ikoje?
Ya, baada ya mchezo wetu wa jana dhidi ya Azam FC, wachezaji wamekwenda kupumzika kidogo, kusalimia familia, na hii leo timu inarejea rasmi kambini kwa ajili ya mazoezi na kujiandaa na safari ya kesho kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Geita Gold, na baada ya hapo tutasalia Mwanza mpaka tarehe 28 kwenye mchezo wetu wa nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndiyo ratiba yetu Simba Sports Club.
Na kwa namna gani mnazitolea macho mechi hizi mbili? Mkianza na mechi ya Geita, mnakwenda kuitumia kama mechi gani kuelekea mechi ya nusu fainali ambayo ndio inabeba dhima nzima zaidi ya kile ambacho mnakizungumza kwa sasa?
Ni mechi muhimu sana sisi kwetu mechi hizi mbili dhidi ya Geita pamoja na ile ya Yanga. Dhidi ya Geita ni kwa sababu ya kutengeneza confidence kuelekea mechi yetu ya nusu finali. Mchezo dhidi ya Geita ni kwa ajili ya kurejesha tabasamu la mashabiki kuelekea mchezo wetu dhidi ya nusu finali. Mchezo dhidi ya Geita ni kwa ajili ya kutengeneza moral kuelekea mechi yetu dhidi ya mchezo wetu wa nusu finali dhidi ya Yanga. Kwa hiyo huwezi kwenda kwenye mchezo mkubwa, mchezo wa nusu finali, mchezo wa kuamua hatma ya malengo ya taasisi ukiwa umetoka kupoteza ama kupata sare michezo miwili. Kwa hiyo tunaikubali sare ya jana dhidi ya Azam FC, japo imetukera, lakini tunaipokea. Ndio matokeo ya mpira, ndiyo gharama za mpira. Na sasa tunaelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita. Mchezo dhidi ya Geita ni maalum kwa ajili ya kutengeneza confidence, morali kuelekea nusu finali dhidi ya Yanga.
Na pengine Geita wenyewe sasa mnakwenda na wao kuwapelekea pumzi ya moto, maanake wana George Mpole ambaye pumzi ya moto na yeye anaitumia na goli 13 pale.
Ya, pumzi ya moto ndio slogan yetu kuelekea kwenye mechi zote ambazo zimesalia. Pumzi ya moto ilikuwa maksusi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini baada ya kutolewa kule ikabidi tushuke nayo huku chini kuja kuwatembezea watu hapa pumzi ya moto. Wapo waliokubali kuiogelea, wakina Ruvu, wakina Pamba, lakini amechomoka kidogo Azam FC, ashukuru Mungu sana, lakini ilikuwa na yeye vile vile ateketee. Kwa hiyo Geita Gold pia yeye ndo ambaye anafuata kuungua kwenye moto mkali wa pumzi.
Kwa maana yake kina Inonga wako tayari kumkabili George Mpole.
Inonga yuko tayari.
Na vipi George Mpole, Mayele, unadhani kati yenu ninyi kama Simba kukutana na hawa ni upi ambaye kidogo anawatisha?
No, ni washambuliaji wazuri, lakini mwisho wa siku sisi ni Simba Sports Club. Pale kuna Joash Onyango, kuna Inonga Baka, kuna Pascal Segawawa, kuna Kennedy Wilson Juma. Hao ni madefenders wa nchi, hao ni walinzi wakati bora kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania kwa miongo ya hivi karibuni. Kwa hiyo ukiwa na watu hao ukielekea kwenye mechi unakuwa hauna pressure ya aina yoyote, hata awe mshambuliaji mkali kiasi gani, as long as una watu hao wanne, basi unakuwa huna mashaka hata kidogo. Awe George Mpole, awe George Mkali, awe Mayele, awe sijui nani Lewandowski, as long as una Inonga Baka, una Kennedy Wilson Juma, una Pascal Segawawa, una Joash Onyango, unakuwa hauna wasiwasi hata kidogo, unalala usingizi mzuri, huna mashaka.
Na Ahmed, mnalifuata taji la Azam Sports, kizingiti kilichopo ni Yanga Afrika. Bado mnawatazama kama wapinzani dhaifu hivi?
Ya, sisi kwetu tunawaheshimu Kwa kuongoza ligi wamefanya kazi kubwa hadi kuongoza ligi, lakini tunapokuja kwenye vita ya sisi na wao, sisi kwetu wale tunaona kama ni timu fulani ya kawaida sana ambayo hatupaswi kuihofia wala kuiogopa, lakini heshima yao ya kuongoza ligi inasalia pale pale. Tunakwenda kwenye mchezo huo wa nusu fainali. Nchi hii ina mataji makubwa makubwa mawili. Kuna ligi kuu ya nchi, lakini vile vile kuna Azam Sports Federation. Kwenye ligi kuu mambo yetu ni magumu kidogo, lakini kwenye Azam Sports Federation huku nafasi bado ipo, na nafasi yetu miongoni mwa watu ambao wameshikilia ni pamoja na Yanga. Tunakwenda kuwana nao tarehe 28 pale CCM Kirumba Mwanza, ili kuelekea kwenye nafasi yetu ya kuchukua huo bingwa, ili mwisho wa msimu tuwe tumegawana furaha. Wao wana ligi kuu, sisi tuna Azam Sports Federation.
Bwana msemaji wao bwana anakuambia wao makombe yao haya yao yani ya kwao yote haya mawili. Vipi wewe unadhani inawezekana kweli mkatoka patupu msimu huu kama Simba?
Simba ya kumaliza msimu patulo haipo, lazima watu wakafahamu hivyo, na ndiyo maana tumeona tumechechemea kwenye ligi kuu ya NBC, tukasema ahlan wa sahla. Haikuwa bahati yetu safari hii, haikuwa riziki yetu safari hii, lakini huku bado kuna nafasi kubwa. Kwa hiyo nguvu kubwa tunaielekeza huku kwa ajili ya kupambania kuchukua ubingwa wa Azam Sports. Hatukubali, hatuko tayari kumaliza msimu huu pasina tayari tuna mapinduzi. Hilo tumelichukua wapi? Tumelichukua kule Zanzibar. Tunataka kombe jingine hapa nyumbani Tanzania bara. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba kombe la Azam Sports Federation, kombe la Azam Sports Federation, hapo ndiko ambapo pumzi ya mnyama inakwenda kumalizikia.
John Bocco amezaliwa upya Ahmed. Mechi tatu mfululizo anaingia kambani. Inawezekana mechi ya dabi ya kombe la shirikisho ikamfanya akawa top scorer kombe la shirikisho.
John Bocco tumesalia na mechi 6 za ligi kuu ya NBC, mabao 6. Tumesalia na mechi 2 kombe la shirikisho la Azam Sports, mabao 2. Kwa hiyo kuna mabao 8 hapa ya John Raphael Bocco. Shika kauli yangu. Bocco si mshambuliaji wa kumpepea. Bocco ni mshambuliaji mwenye quality, ni mshambuliaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mshambuliaji ambaye ana eagle eye, analifahamu goli, anaishi golini, anajua namna ya kufunga, anajua namna ya kuwafunga kila aina ya beki na kila aina ya kipa. Amefunga John Bocco kwenye viwanja vikubwa Afrika, amefunga John Bocco kwenye mechi kubwa Tanzania hii na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama Simba hatuna mashaka naye, atafunga kadri atakavyopata nafasi, hakuna mashaka hata kidogo. Na insha Allah kwenye mechi ya nusu finali, Papa John Raphael Bocco, kama ilivyo kawaida wana Simba, tutasimama CCM Kirumba na kupiga makofi tukuimba Johnny Johnny, na uwanja mzima utatikia yes papa.
Wanasema wao wana bahati zaidi na Kirumba.
Mpira wa bahati, mpira wa hivyo haupo. Mpira wa hivi sasa ni mpira wa quality, mpira wa ubora. Tukakutane CCM Kirumba.
Shukrani sana.
Asante sana. Na haya yatakuwa ni mauaji ya Ziwa Victoria. Ni muhimu tukazingatia hilo.
Mauaji?
Mauaji ya Ziwa Victoria. Tulifanya mauaji ya Lake Tanganyika pale Kigoma, tunakwenda kufanya mauaji ya Ziwa Victoria.
Hii mpya hii.
Hiyo chukua hiyo.
Shukrani sana.
Asante sana bwana.
Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, tukizungumza naye walau mawili matatu. Amekuambia kesho kikosi kinaondoka. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon, tunazungumza michezo. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.